Asifiwe. Unajua wapendwa, katika maisha ya mwanadamu wakati ni jambo ambalo linasumbua kila mmoja, maana kila mmoja anakaa akiuliza, na Mungu utanitendea lini? Kila mmoja anakaa akiuliza, baba yangu utanitendea lini? Bwana Yesu nasifiwe. Kila mmoja anaomba hata mwaka uishe apate mwaka mwingine, maana anakusudia muda wake ufike na Mungu akaweze na kumtendea. Haleluya. Hayo ni katika hali ya maisha ya mwanadamu. Muda na wakati mwanadamu anakaa sana katika hali ya mawazo, lakini mpendwa, nataka nikujulisha kwamba wakati wa Mungu ndio sahihi. Bwana Yesu nasifiwe. Maana jinsi Biblia ambavyo inasema katika Isaya 60 mstari wa 22 ya kwamba wakati wa Mungu ukifikia, when the time is right, I God, I will make it happen. Bwana Yesu nasifiwe. Ya kwamba wakati wangu Mungu ukiwa sahihi, wakati wangu unapotimia, kila jambo litaweza na kutendeka. Haleluya. Katika maandiko ambayo tumesomewa, Mwanzo 21 mstari wa kwanza na mstari wa pili, maandiko yanasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Yes.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Wapendwa, katika hali ya kwamba wakati wa Mungu ndio sahihi, amini ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yanasema ya kwamba wakati ulipotimia akamtendea Sara jinsi ambavyo alivyonena. Unaposoma Biblia Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, unampata Ibrahimu anamuuliza Mungu maswali, anamuuliza Mungu wangu, baba yangu, ni nani atakayekuwa mrithi wa nyumba yangu? Bwana Yesu nasifiwe. Ibrahimu kama mwanadamu amekaa akaona muda umesonga na hana mtoto wa kurithi mali ya nyumba yake. Bwana Yesu nasifiwe. Akamuuliza Mungu, ni nani ambaye atakuwa mrithi wa nyumba yangu? Naye Mungu akamjibu Ibrahimu na akamwambia, neno la Bwana likamjia likinena, mstari wa 4, huyu atakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu akamwambia Ibrahimu, achana na wasiwasi, achana na maswali, wakati wangu ukitimia, siku utapata mwana wa kurithi nyumba yako. Wakati wangu ukitimia, nitakubariki na mtoto. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nataiwe. Hivyo ndivyo maandiko ambavyo yanaposema. Ibrahimu akawa na maswali, Bwana, ni nani atarithi nyumba yangu? Mungu akamwambia Ibrahimu, achana na maswali, usiogope jambo lolote, maana wakati wangu ukitimia, nitakupatia mwana utakayemzaa wewe mwenyewe, atarithi nyumba yako. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, wakati wa Mungu ndio sahihi. Wakati wa Mungu ndio sahihi. Wakati mwingine tunang'ang'ana, tunamuuliza Mungu itakuwaje? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 65 verse 4, Biblia inasema ya kwamba hata kabla hatujanena Mungu amesikia. Hata kabla hatujaomba yeye mwenyewe atajibu, maana mwenyewe anajua siku yako ya kukupa baraka. Hallelujah.
Amen.
God's divine time is the best. Wanadamu wanaweza kukuahidi lakini Mungu hachelewi. Haleluya. Kwani Mungu alimwambia Ibrahimu na Sara nini? Tusomewe katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 9 hadi mstari wa 11.
Mwanzo 18 mstari wa 9 hadi 11. Wakamuuliza, yuko wapi Sara mkeo? Akasema, yuko huko ndani ya hema. Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, Sara mkeo atakuwa ana mwana. Sara alikuwa akiwasikiliza kwenye ingilio la hema lililokuwa nyuma yake. Abrahamu na Sara walikuwa wazee tena waliosongea miaka, naye Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu alipomtembelea Ibrahimu katika hema, Mungu akamwambia Ibrahimu, mwambie Sara, mwakani kama huu utaweza na kukubariki. Bwana Yesu na asifiwe. Unaposoma unaona Sara alicheka kwa sababu umri ambao Sara alikuwa amefikisha sio umri wa kuzaa, sio umri wa kupata mtoto. Desturi ya mwanadamu ilikuwa imepitwa na muda, lakini Mungu akatumana akamwambia Ibrahimu, mwambie Sara mwakani kama huu utaweza na kukubariki. Bwana Yesu na asifiwe. Wapendwa wa Checkpoint, inaweza kuwa siku yako leo. God is faithful. Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Yes.
Akawa mwaminifu kwa Sara, akamwambia mwakani kama huu nitaweza na kukutia, nitaweza na kukupa mtoto.
Aha. Yes. Mm.
Tazama, alimwambia kwamba yule ambaye atamzaa ndiye atakuwa mrithi wa nyumba yako.
Amen.
19 akamkonfirmia confirmation, akatuma malaika wake, akatuma malaika wake, wanaume watatu walionekana na Ibrahimu.
Mm. Yes.
Basi wakamuuliza Ibrahimu, mkeo Sara ako wapi?
Mm.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Akapata habari iliyo njema, akamwambia habari mpe mkeo.
Mm. Yes.
Yaani wapendwa, siku ya leo inaweza kuwa ni siku yako.
Aha. Mm.
Bwana ametumana ya kwamba wakati wako umetimia, maana amemwambia Ibrahimu, mwambie Sara, it is my time.
Yes. Mm. Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Akamwambia Sara, nenda mwambie Sara, mwakani kama huu utaweza na kufikia.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Wapendwa, our God is faithful. Mwamini Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Mwamini huyu Mungu pekee anatenda kama Mungu.
Yes. Amen.
Unaweza ona umechelewa, utapata baraka zako.
Mm. Kweli.
Kile ambacho Mungu alikuahidia, kile ambacho Mungu alikuandikia, hata kama utapata ukiwa miaka 100, wakati wa Mungu ukitimia, Mungu atakubariki.
Mm. Aha. Mm. Yes. Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Unajua kuna muda ambao Mungu hata anasubiri maadui wako waondoke ili akupe baraka.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Usikuwe na wasiwasi, usianze kusemelana katika moyo, kwani Mungu amechelewa.
Mm. Mm.
God's time is the best time.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Maana Sara katika wanawake, Sara alifahamika ya kwamba yeye ni tasa. Watu walimjua kwamba Sara is a barren, but God knew ya kwamba Sara atamzaa mtoto.
Mm. Amen.
Wanadamu walimuona Sara kama tasa, lakini Mungu alimuona Sara kama mwana wa Isaka.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Maana alijua ya kwamba wakati wake ukifika atambariki.
Amen. Aha. Yes. Amen.
Nini ambalo ni ngumu? Sijaona jambo ngumu katika hii dunia kwa wale wanaishi katika hali ya uaminifu na yeye Mwenyezi Mungu.
Mm.
It is not over with God. It's not the end with God.
Yes. Mm-hmm.
Trust in God.
Yes.
He will make it happen in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Huyu Mungu ni mwaminifu hata wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Hawa ni wazee waliamua watakaa ndani ya Mungu, kuje kifo ama kuje uhai, watamtumikia Mwenyezi Mungu.
Yes. Mm. Ah. Ah. Kweli. Amen.
Bwana Yesu nasifiwe. Siku ikafika, yule Nebukadneza akafanya ya kwamba kama hautaabudu sanamu mtaenda kutokomea.
Amen. Aha. Mm. Mm.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakasimama, wakasimamia imani yao.
Mm-hmm. Yes.
Tumefunzwa kuhusu imani, wakasimamia imani yao, wakasema sisi Tunakaa ndani ya Mungu, ikiwa atatuokoa ama akose kutuokoa, our faith is in God.
Mm-hmm. Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Ule wakati utatimia, wakatiwa ndani ya moto, wazee hawakuogopa, maana wako na Mungu na walijua Mungu wao ni mwaminifu.
Yes. Amen.
Walipotiwa ndani ya moto, maandiko yanasema ya kwamba ndani ya moto kukaonekana mtu mwingine, a fourth man, mtu wa nne akatokezea, akakuwa na wao, akuacha waangamie, akuacha wateseke, akuacha waumie.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Kweli.
Alisimama na wao mpaka mfalme akashangaa, tumetia watu watatu ndani ya moto, kwani mtu wa nne ametokea wapi?
Aha.
Maana Mungu alishuka na kuokoa.
Amen.
Kama utakuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, God will protect you.
Amen.
Mungu ataweza na kukulinda.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Usitafute mbinu ya kujikinga, kaa ndani ya Kristo, yeye mwenyewe atakutembelea.
Aha. Yes. Amen.
Ametembelea Shadrach, Meshaki na Abednego, akafahamisha mfalme ya kwamba I God, I am faithful to my people.
Yes. Oh yes.
Kama utasimama ndani yake Mwenyezi Mungu, Mungu ataweza na kukuokoa. Uaminifu wake Mwenyezi Mungu utaonekana ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Remain faithful in God.
Oh yes.
Kaa ndani yake Mwenyezi Mungu, maana Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Kuwa na moyo wa uvumilivu. Vumilia. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Ibrahimu amevumilia. Ibrahimu amekaa katika hali ya kutokuwa na mtoto, lakini Ibrahimu anavumilia.
Yes.
Mungu alipomwambia Ibrahimu, nitakubariki, Ibrahimu amevumilia, anamngojea Mungu.
Aha. Kweli.
Miaka inasonga, miaka inapotea, sijui kama meno yalikuwa, lakini anangojea, maana najua Mungu alimwambia I will bless you.
Yes. Aha. Yes. Aha. Amen. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuwa na moyo wa uvumilivu, kuwa na moyo wa kuvumilia.
Amen.
Yes.
Mazito yatakuja.
Kweli.
Unajua uvumilivu unajenga uhusiano wako na Mungu. Maana naona Mungu aliweza na kujaribu Ibrahimu aone ya kwamba anaweza kuwa mvumilivu.
Hey.
Ibrahimu akavumilia.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Vumilia.
Amen.
Have patience in God. God will make it happen in your life.
Amen. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Maana katika kitabu cha Yakobo kifungu cha 5 mstari wa 5 wa 7, in the book of James chapter 5 verse 7.
Yakobo kifungu ni cha 5 mstari wa kwanza wa 7 inasema hivi. Kwa hiyo ndugu zangu,
Kwa hiyo ndugu zangu,
vumilieni hadi kuja kwake Bwana.
vumilieni mpaka Bwana akaweza na kukuja.
Angalieni jinsi mkulima anavyo ardhi itoe mavuno yake angalieni jinsi mkulima angojavyo ardhi itoe mavuno yake yaliyo ya dhamana, na jinsi anavyovumilia kwa ajili ya kupata mvua za kwanza na za mwisho.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Maandiko nasema kwamba tazama jinsi ambavyo mkulima anavyovumilia. Mvua inanyesha, anasubiri mpaka mvua ya mwisho inyeshe apate mavuno. Nawe kama Mkristo hodari, vumilia hata changamoto zinapotokea.
Yes.
Vumilia hata wakati unapokuwa mgumu.
Yes.
Simama ndani ya Mwenyezi Mungu, mngojee kwa imani, mngojee kwa imani.
Oh yes.
Atakutendea, atakufikia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Ayubu alipitia mazito.
Oh yes.
Ayubu aliteseka, mali yake ilipotea, watoto walipotea, lakini Ayubu hakumkana Mungu wake.
Kweli. Aha.
Ayubu amekaa na imani, amekaa na uvumilivu, akiwa na imani ya kwamba huyu Mungu jinsi apendavyo ataweza na kunitendea, huyu Mungu jinsi apangavyo ataweza na kunifanyia.
Kweli. Amen.
Hata mke wake alipomwambia utukane Mungu wako, Ibrahimu amekaa na uvumilivu.
Yes.
Friends and people of God, Unaposoma Ayubu 42 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba Ayubu alirejeshewa mali yake.
Amen.
He had patience in God.
Mm.
Yes.
Nami nakusihi mchana wa leo kuwa na moyo wa kumngojea Mungu,
Mm. Mm.
Yes.
kuwa na moyo wa uvumilivu.
Mm.
Wakristo wa siku hizi wavumilie, Wakristo wa siku hizi wavumilie.
Mm.
Wanataka Mungu awatendee kesho, wanaomba leo, wanataka Mungu awatendee kesho.
Mm.
It is not so.
Mm.
Mngojee Mungu, hata kama atachukua muda wa miaka 100, kama alikuahidia, utaona baraka hizi ni zako, hata miaka isonge namna gani, huyu Mungu ataweza na kukufikia.
Good. Mm. Mm. Yes. Mm. Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Amen.
Wapendwa, kaa ndani ya Mungu, maana tazama Yusufu aliteswa, akauzwa, akapigwa, akasemewa mabaya,
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Kweli.
Yes.
Aha.
lakini alivumilia.
Yes.
Wakati wa Mungu ulipotimia, Mungu alimweka katika ufalme, Mungu alimpa cheo, Mungu alimkumbuka.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Wait upon the God, kuwa na uvumilivu, Mungu naye atakufikia.
Amen. Yes. Mm-hmm. Amen.
Hata mateso yakiwa namna gani, wakati ukiwa namna gani, Mungu achelewi.
Mm. Mm. Yes.
Yes.
Mungu achelewi.
Yes.
Mimi wana imani, anakaa na imani, kile ambacho Mungu aliniitia hakuna wa kunipokonya.
Mm. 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 Yes.
I have but faith, I have but patience.
Yes.
Na nimeahidi moyo wangu ya kwamba nitamngojea Mungu siku ile ambavyo atatimisha mapenzi yake ndani ya maisha yangu.
Mm-hmm. Mm. Mm. Amen.
Wapendwa, Ana alichekelewa na Penina.
Mm.
Penina alimuita tasa, wanaishi nyumba moja.
Kweli. Mm.
Penina akamchekelea Hana in the book of First Samuel chapter 1, akamchekelea huyu Hana, watu wakamsema yaliyo mabaya.
Mm. Mm.
Hana anaamka anaenda katika ndani ya hekalu, anamwambia Mungu nibariki, Mungu nikumbuke.
Mm. Mm.
Wakati wa Mungu ulipotimia, maandiko yanasema ya kwamba
Mm.
Mm.
Mungu alimbariki na mtoto Samueli.
Amen.
Amen.
Sikuona Penina akitajwa tena.
Mm.
Penina alipotea, maana Mungu alinyamasisha Penina.
Yes. Mm-hmm.
Wapendwa, kuwa na moyo wa kuvumilia, Mungu atanyamasisha hata maadui.
Mm. Yes.
Mungu atanyamasisha wanaokuchekelea.
Amen.
Amen.
Mungu atanyamasisha wanaokusemea mabaya.
Amen.
Kuwa na moyo wa kuvumilia, kuwa katika hali ya maombi, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Mungu nikumbuke, mwambie Bwana nitembelee.
Yes. Aha. Yes. Kweli. Oh yes.
Mungu atakufikia, Mungu atakubariki.
Mm-hmm. Amen.
Ana alipewa mtoto Samueli.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Trust in God, mwamini Mungu, kuwa na tumaini, maana Mungu mwenyewe anajua siku yake.
Mm. Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema kuna matumaini ya mtu uliokatwa utachipuka tena.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Kuna tumaini ya mti ambao umekatwa ukachipuka tena.
Mm.
Mm.
Kuna matumaini walioonekana iwezekani, Mungu alifanya inawezekana.
Yes.
Kuna tumaini waliochekelewa, Mungu anawapa furaha. Wapendwa watu wa Mungu, simama ndani ya Mungu, kaa ndani ya Mungu,
Yes.
Amen.
kuwa na uvumilivu.
Mm.
Wakati wa Mungu ndio sahihi. Maana wakati wa Mungu ulipotimia, Mungu alimbariki Ana na mtoto Samueli.
Amen.
Unaposoma Samueli wa kwanza mstari wa kwanza kifungu cha kwanza na mstari wa 20, Mungu alimaliza utasa ndani ya Ana. Penina alinyamaza. May God silence your enemies.
Amen.
May God silence the Penina of your life.
Amen.
Kuwa na uvumilivu na msubiri Yesu achelewe.
Mm.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Maana huyu Mungu anatimiza. Unaposoma mstari wa pili, Biblia inasema Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muda alioambiwa na Mungu.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Our God fulfills his promises in our life. Alimwambia Sara, wakati kama huu nitakupa mtoto. Wakati wa Mungu ulipotimia, Mungu anatimiza, Mungu anampa huyu Sara. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wapendwa watu wa Mungu, Mungu hachelewi.
Hey.
Wakati ulipotimia anatimiza matendo yake.
Eh. Oh.
Alimwambia Ibrahimu, ambia Sara nitakufujia. Mungu amemfujia, amempa Sara na Ibrahimu mtoto.
Amen.
Katika desturi ya wanadamu, katika desturi ya masomo, mwanamke akiwa katika huo umri hawezi pata mtoto.
Mm. Mm.
Neema ya Mungu inavunja sheria ya wanadamu. Mungu anamtimizia Sara jinsi ambavyo alivyomwambia. Naongea na wewe mchana wa leo, naongea na wewe mchana wa leo.
Mm.
Umesubiri nini ndani yake Mwenyezi Mungu?
Mm.
Umesubiri nini ndani yake Mwenyezi Mungu?
Aha.
Ona jinsi ambavyo huyu Yusufu ametendewa.
Ah. Mm.
Yusufu aliota ndoto ya kwamba nyota na mwezi zitamuinamia.
Aha.
Yaani Yusufu akawekwa katika hali ambavyo watu watamheshimu.
Aha.
Anawaambia ndugu zake, ndugu zake wanamkana.
Mm.
As you read in the book of Genesis 37 verse 5 to 10.
Genesis 37 verse 5 to 10 inasema hivi. Yosefu akaota ndoto,
Yusufu aliota ndoto,
naye alipowaeleza ndugu zake wakamchukia zaidi.
alipoeleza ndugu zake walimchukia.
Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Tulikuwa tukifunga miganda ya nafaka shambani. Ghafla mganda wangu ukasimama wima, wakati miganda yenu ikiuzunguka na kuiinamia. Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala? Hivi kweli wewe utatutawala sisi?
Mhm.
Wakaongeza kumchukia zaidi kwa sababu ya ndoto yake pamoja na yale aliyowaambia. Kisha akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Wakati huu jua, mwezi na nyota 11 zilikuwa zinanisujudia.
Mhm.
Alipomwambia baba yake pamoja na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoota? Hivi kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja kukusujudia wewe hadi nchi?
Mm.
Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hilo moyoni.
Mm.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Yusufu aliota ndoto ya kwamba Mungu atamweka mahali.
Aha. Mm.
Ndugu zake walimchukia, familia ilimchukia, lakini Mungu anatimiza maandiko yake.
Mm. Oh.
Tazama, Yusufu wakamtia ndani ya shimo, wakamuuza,
Yes.
Aha.
akatiwa gerezani.
Yeah.
Mungu anaendelea na kumwandaa, anaendelea na kumwandaa.
Yes.
Wakati wa Mungu ulipotimia, anawekwa katika mamlaka.
Yeah.
Tazama, Farao anampa cheo, anamkumbuka, anamweka mahali,
Oh yes. Mm. Oh yes.
Yes.
anamwambia ya kwamba maana umetafsiri ndoto, utakuwa katika uongozi, katika mamlaka yangu.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Unaposoma katika Mwanzo 41 mstari wa 39 hadi 41, anatiwa katika mamlaka.
Mm.
Wale ambao walimwonea wivu wanapata ndani ya mamlaka,
Ah. Yeah.
Yes.
maana Mungu amemkumbuka na Mungu amemtimizia.
Oh yes. Amen.
Right.
Wapendwa watu wa Mungu, Mungu anatimiza mipango yake.
Yes.
Oh yes.
Mungu anatimiza maono, ndoto zake ndani ya maisha yetu.
Aha. Amen.
Our promiser is faithful.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our promiser is faithful.
Oh yes.
Stand firm in faith.
Aha.
He fulfills what he plans in our life.
Amen.
Yes.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu ametoka maisha chini.
Mm.
Sure.
God elevates him to a level of glory and respect.
Mm. Amen. Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Tazama huyu mtu anaitwa Esther.
Aha.
Esther, wazazi wake wanakufa mapema, analelewa na Mordekai.
Yeah. Aha.
Tazama siku inafika, huyu Hamani anasema ya kwamba
Yeah.
Mm.
atawaua Wayahudi. Maandiko ya Mungu anasema amemtengeneza Esther ili akuwe katika nafasi ya Wayahudi.
Oh Amen.
Esta akaenda mbele ya mfalme,
Yes.
Aha.
mfalme akamsikiliza. Wayahudi hawatauawa. Na nena nini wapendwa? Hata Mungu ana uwezo wa kumweka mtu katika nafasi ili aweze kukuinua, aweze kukuokoa, ama akaweze kutimiza
Oh.
Amen.
malengo yake ndani ya maisha yako.
Amen.
Wapendwa, msife moyo, watu wa Mungu, msife moyo.
Ah.
Kaa ndani ya Kristo, kaa ndani yake Mwenyezi Mungu anatimiza mapenzi yake ndani ya maisha yetu.
Hey. Oh, yes. Amen. Oh, yes.
Mungu anaweza tumia mtu yeyote.
Mm.
Alimtumia Esta akatimiza malengo yake ya kuokoa Wayahudi.
Mm-hmm. Ndio.
Mchana huu wa leo, nini ambalo umekuwa ukiomba kwa muda?
Mm-hmm. Mm.
Nini ambalo umeona imekuwa nzito?
Mm.
Nini ambalo umeona Mungu ni kama hata anikumbuki? It is your time today.
Mm-hmm. Oh, yes.
Hana alitembea katika madhabahu
Yes.
Mm.
akamwambia Mungu, nataka mtoto.
Yes.
Mungu akamsikiliza, lakini Mungu anakawia, akamwacha kwanza Penina amchekelee.
Aha. Mm. Mm.
Penina alipomaliza kumchekelea, Mungu anampanguza machozi.
Ah. Oh, yes.
Sara na Ibrahim wamekaa muda wa mahangaiko, muda wa kumuuliza hata Mungu itakuwaje.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anamwambia Sara, tulia, wakati muda wangu utakapotimia, I'm going to bless you, I'm going to reach you, and I'm going to make you rejoice.
Uh-huh. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Aha.
Watu wa Checkpoint, mnaposikia neno hili mchana wa leo, nini ambalo ungemwambia Bwana, when is your time?
Mm. Aha. Mm. Aha.
The time is now.
Oh, yes.
The time is now.
It's now.
Oh, yes.
Tuendapo kupewa ule wimbo nasema maombi yangu Bwana afike kwako.
Aha.
Makadeti, unataka kumwambia nini Mungu?
Mm.
Ni nini ambalo limekuumiza moyo?
Mm.
Nini ambalo unaona ni kama Mungu hajakumbuka?
Mm.
Tazama, Ibrahim amemkumbusha Mungu, utanibariki lini?
Mm-hmm.
Mungu akamwambia wakati wangu uko karibu kufikia.
Oh, yes.
Wapendwa watu wa Mungu, mchana wa leo nataka walio na imani, maana tazama, Ana kona imani ya kwamba Mungu atambariki na anaendelea na kuomba.
Mm-hmm. Mm. Oh, amen.
You are faith.
Aha.
And you are faith. Uko na moyo wa kuvumilia, uko na moyo wa kumwambia Bwana,
Aha. Eh.
Yes.
when it is your time, make it happen in my life.
Aha.
I want us to tell God, Bwana, it is my time.
Oh, yes. Aha. Aha.
It is now.
God, it is my time.
Oh,
Yes.
God, it is my time. My Lord, it is your time to make me rejoice. Let us stand. Tuendapo kumwalika mwalimu akaombe pamoja nasi. Chukua hatua ya imani, songea mbele zake Bwana, mwambie Jehova, watoto wangu nawaombea, nawaombea baraka zako zikawafikie. Chukua hatua ya imani kama Ana. Ana anatembea mbele ya hekalu, anaomba, anamwambia Mwenyezi Mungu, naomba ukanikumbuke, wakati wa Mungu ndio sahihi.
oh, yes.
Ukanena kumwambia Jehova, my God remember me, my God remember my family, my God remember my children, my God remember my work. It is your time.